Angamia kwa nyakati zetu hizi, kwa wakati wetu, kwa kizazi chetu, ni wale ambao hawaamini kwamba kweli Mungu ataimaliza dunia hii, ataikomesha, ataifutilia mbali, lakini kwa moto. Wenye kuamini wataweka mikono yao katika ujenzi wa safina ya Bwana. Bwana asifiwe. Wataweka mikono yao kwenye ujenzi wa safina ya Bwana. Nakumbuka wakati wa Nuhu, Mungu hakumwambia Nuhu apite apige baragumu, apige tarumbeta, aite watu wengi waje wamsaidie kujenga. Mnasikia naongea nini? Kulikuwepo na watu. Mama White anaandika anasema hata wengine walijaribu jaribu kumsaidia, lakini agizo la kujenga safina alipewa mtu mmoja tu. Mmoja tu. Wengine hawakupewa. Na hivyo sisi wa kanisa la Karo, usingoje mpaka watu wote waweke mikono yao katika ujenzi wa kanisa. Huwa haifanywi na wote, inafanywa na wachache wenye moyo. Kwa hivyo wanaomjengea Mungu safina yake, wanaomjengea Mungu kanisa lake, huwa si wote, huwa si wote. Ni wachache ambao, narudia, moja, wanaamini Mungu analosema ni kweli. Akisema nitaenda kuiangamiza dunia hii kwa moto, wanaamini kwamba Mungu wetu, Malaki 3:6 anasema, maana mimi ni Bwana na hivyo sina kigeugeu, nikisema ndio sitabadili niseme ulimi hauna mfupa nilikosea. Mungu akisema amesema, haibadiliki. Akisema atakuja kuiangamiza dunia hii, ni kweli atakuja kuiangamiza. Na wale wenye imani ndio watakaoweka mikono yao katika kazi njema ya kumjengea Mungu nyumba yake ya ibada, safina yake ya leo, ili watu watoke kona zote za dunia wakimbilie ndani ya safina kwa ajili ya kuokolewa kwao, kwa ajili ya wokovu wao, kwa ajili ya uzima wao na kutayarishwa kwa uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ninawapongeza sana wote ambao mmeweka mikono yenu kwenye ujenzi wa hii safina, kwenye ujenzi wa hili kanisa. Kwa imani ninaona kanisa hili likikamilika. Kwa imani ninaona jengo hili likipauliwa. Kwa imani ninaona likiwekewa paa. Kwa imani ninaona likiezekwa kwa bati za maana. Na kwa imani ninaona watu wakimiminika maelfu, sio 300, 500, maelfu wakitokea kona zote wakiingia humu, maana wanajua wanakuja kukutana na Mungu Bwana wao ndani ya jengo hili. Mahali pengine nisema ni ofisi ya Mungu, mahali ambako mama fulani aliyeshindwa kupata uzao akiingia humo ndani akamweleza mzee, baba yetu wa mbinguni, tumbo lake litafunguliwa. Atakuja mwenye ugonjwa ambao madaktari wamemwambia huenda utapona, lakini akiingia kwenye ofisi yake baba na akamlilia baba kwa imani, imani hiyo itamfanya baba mponye ndani ya ofisi yake. Ninamuona baba fulani ambaye biashara yake imeyumba, shughuli zake zimeharibika, anakuja humu ndani na anamlilia na mambo yake yanabadilika. Kwa namna fulani tunamuona mtu ambaye dhambi zimemsonga hata hana matumaini tena, amekata tamaa kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya zinaa na kwa ajili ya uovu mwingine wote. Anaingia hapo ndani, Mungu anafanya tofauti, anambadilisha. Naye ninamsikia akisema, Mungu wangu, tazama ya kale yamepita, nimeyafanya kuwa mapya.